Nasaha24 TV.
Sasa kwenye Suratul Hajj nataka nimalizie. Allah ameanza na jambo kubwa sana. Anasema ya ayuha nas, enyi watu. Tena hapa ni watu wote. Kama kuna watu pia hawautaki Uislamu na wenyewe pia ni nas, wanaingia humo. Ittaqu rabbakum, kila mmoja inatakiwa amuogope na amche Mola wake. Kwa sababu gani? Inna zalzalata saa shay'un adhim, hakika tetemeko la siku ya Kiyama, mtikisiko wa siku ya Kiyama, misukosuko ya siku ya Kiyama ni jambo kubwa mno. Watu muogope Mwenyezi Mungu haraka. Jambo la kwa Mwenyezi Mungu ukishavuka ng'ambo sio dogo. Kuna aya zilikuwa zinasomwa hapo leo. Mimi nimemzika baba yangu mkubwa, amezikwa saa 7 leo, mzee wangu huko Babati. Sasa wakati zinasomwa nikawa nakumbuka ile mzee saizi kuanzia saa 7 mpaka saa hizi, maana yake yuko kaburini masaa kama 6 7 hivi. Tayari ameshafika kwenye aya hii, inna zalzalata saa shay'un adhim, hakika huko ng'ambo unapoenda kizaazaa chake sio kidogo, hakuna kinachoachwa kikapita tu hivi hivi. Yauma tarawnaha, siku mtakayo. Anasema yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Aya imeanza hivyo. Mama anapenda sana kile kichanga anachokinyonyesha, kitoto cha siku moja mbili tatu, pale atakapokiachia na kukitupa, mwambie wewe ondoka, niache mimi mwenyewe. Hiyo ndo inaanza hivyo. Watadhu kullu dhati hamlin hamlaha, na mimba itakapoporomoka kutokana na kizaazaa cha siku hiyo. Watara nasa sukara, na kila mmoja utamuona amelewa, anayumba, kila mmoja unamwona kabisa ana hangover. Bwana wewe, mbona ni imamu wewe, lakini mbona kama umelewa? Mtu aliolewa tunamjua anavyoyumba njiani, kama anataka anatishia kuanguka, lakini haanguki. Watara nasa sukara, utaona watu sio sukari, maana usijui jamani mkuta na tafsiri, utaona watu wana sukari, wamebeba mifuko ya sukari. Sheikh anatafsiri Qur'ani, sukara sio sukari, sukara ni ulevi, myumbo. Wama hum bisukara, lakini Allah anasema kwa hakika watakuwa hawajalewa hawa, walakin isipokuwa walakinna adhab Allahi shadid, adhabu ya Allah ambayo iko mbele yao ni kubwa mno, inawafanya wanapepesuka kila wakiangalia wanasema aina almafaru, leo wapi tunakimbilia? Aya hizi zimesomwa katika kisomo chetu cha tarawehe leo, na maana yake ndio hiyo. Na ukiichambua sana kiundani aya hizi, wallahi nyumbani hauendi, inabidi ukae hapa hapa msikitini uisubiri hiyo kiyama, lakini inabidi tupeane kidogo, alafu tuendelee na majukumu mengine, maana tukiichimbua sana shekhe, wallahi ni mtihani. Kila kitu utakiona kina nyongo, kila unachokifanya hakifai. Unamfanyia nani bwana? Namfanyia nani? Nilivyosema awali, tunakumbushana katika aya chache hizi, na kwa uchache huu Allah akasema katika sura hiyo, Suratul Hajj nambari 77 kabla ya mwisho, na hii ndo aya nzito ya kuamrishwa kusujudu. Kwa nini unasujudu? Kwa nini unarukuu? Kwa nini unamwomba Allah? Kwa nini unafanya toba? Sikiliza aya hii ndio inayokuamuru ufanye hivyo, na baada ya kuamriwa hivyo tukaenda kusujudu. Katika sijida zote tulizozianza kwenda kusujudu, sijida tilawa, hii ya mwisho ndio sijida nzito kuliko zote, na hiyo ndo amri. Zingine Allah anasema hakika ya mbingu zinamsujudia Allah, basi ile kutaja tu sijida na sisi tunaenda kusujudu, lakini aya hii haijasema mbingu zinamsujudia Allah. Aya hii inasema hivi: ya ayyuhalladhina amanu, enyi mloamini, irka'u, rukuuni, kurukuni shika magoti, wasjudu, ni amri hiyo, na msujudu, waabudu Allah, na mumwabudu Muabudu Allah, waabudu rabbakum, na mumwabudu Mola wenu, wafaalu lkhaira, na mfanye matendo mema, la'allakum tuflihuna, mkifanya hivyo mnafaulu. Aya hii imekuja kuamrisha mambo kama manne hivi: irka'u, mrukuu, amri hiyo; wasjudu, sujuduni, wekeni paji la uso wenu chini; waabudu rabbakum, mumwabudu Mola wenu siku zote; wafaalu lkhaira, la nne, fanyeni matendo mema ya kheri, la'allakum tuflihuna, kufaulu kupo mbele yenu mkifanya mambo hayo. Tukitaka kufaulu, turukuu, tusujudu, tumwabudu Allah, tufanye ya kheri, tayari umefaulu, na Allah tujalie minal faizin.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم، يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم، ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى، ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم، ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير، وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. ومن الناس من يعبد الله على حرف، فإن أصابه خير اطمأن به، وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة، ذلك هو الخسران المبين. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه، ذلك هو الضلال البعيد. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه، لبئس المولى ولبئس العشير. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، إن الله يفعل ما يريد.
بينات وأن الله يهدي من يريد. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء.
Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.